Una milioni ngapi? 40. Au sio? Na tunao 16.
IGP, hilo swali langu mimi naona kama halijajibiwa hiyo.
Ni lipi ulikuwa umeuliza nitakujibu sasa.
Wale mashehe na viongozi wa dini ambao mnawashikia, ni kweli mnawashikia? Na kama mnawashikia ni kwa swala hilo la Kibiti?
Mimi nimesema kama ameshikwa shehe, wewe ungeniambia kuna utumwa umekamata. Mimi nimekamata, sikamati shehe. Sikamati sijui mwenyekiti wa nini, mimi nakamata wahalifu.
Kwa ni kweli mnawakamata?
Sasa katika wahalifu hao kama kuna mashehe sijui, mimi namkamata mhalifu. Si swali langu na jibu langu nalifahamu. Mimi napokamata pale sikamati shehe. Nakamata mhalifu ambaye anatuhumiwa kwa kesi fulani. Sasa kwa sababu umeniuliza swali hilo, sijui wamekamatwa hao wahalifu kwa kosa gani. Sasa kama ni wahalifu wamekamatwa kwa makosa yale ya mauaji, ni wahalifu. Habari ya shehe unaijua wewe. Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana tayari. Sisi tuko toka asubuhi hapa, tunani bado asubuhi. Habari za mchana. Nimeona niwaite tuje kuzungumza kuhusiana na hali ya usalama katika nchi yetu. Na jana mtakumbuka tulikuwa tuna ziara ambayo ilianzia Bohari Kuu kule Kurasini, na niliwaahidi waandishi wa habari kwamba kwa kuwa ziara ilikuwa jana ndefu na wengine walikuwa na majukumu mengine, kwa hiyo niliwaahidi kwamba tutakapomaliza ziara yetu leo hapa polisi, kwa makao ya polisi, tutapata fursa ya kuzungumza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amejalia tumeamka salama kuweza kukutana leo hapa kwa ajili ya kutimiza ahadi ambayo nilitoa jana. Kwa hiyo baada ya ziara ile jana na ziara leo hapa kuja kwenye makao makuu ya jeshi la polisi, ambapo nimemalizia mazungumzo na viongozi waandamizi wote wa jeshi la polisi mnaoona hapa wakiongozwa na AGP Simon Sirro. Nimeona sasa baada ya majadiliano yale tuweze kukutana ili niwape angalau kwa ufupi yale yanayoendelea muweze kuwajulisha wananchi. Na kubwa zaidi ni kwamba nchi yetu ipo katika changamoto ya matukio ya uhalifu ambayo yanaendelea hasa maeneo ya Kibiti na Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Na matukio haya yanapokuwa yanaendelea, na kwa bahati mbaya na waandishi wengi duniani, si peke yenu, sijui hulka hii inatokana na nini, kwamba mnavyoweza kuandika na kuyatangazia yale matukio kwenye vyombo vya habari yanajenga hofu fulani kwa wananchi. Kwa sisi kama serikali hatuwezi tukaacha wananchi wetu wanaingiwa na hofu, tusiwaeleze hali halisi ilivyo. Nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, jana bungeni alitoa ufafanuzi mzuri sana. Lakini pia nimpongeze na GP, na yeye alikwenda kule pamoja na viongozi wengine wa jeshi la polisi. Lakini tukasema kwamba tuongezee kuweza kuomba waandishi wa habari muweze kufikisha ujumbe sahihi zaidi kwa wananchi. Najua sio mambo yote ambayo mnafahamu yanayoendelea, lakini hali ambayo kazi ambayo kubwa inafanya na vyombo vyetu vya usalama nchini ni kubwa, na mafanikio ya kazi ile ni makubwa. Kwa mnaona yanatokea sasa hivi, kama ingelikuwa si kwa kazi kubwa ambayo inafanyika, hali isingekuwa hivi. Hilo moja. Lakini la pili, kitu ambacho tunataka tuhakikishie wananchi kwamba vyombo hivi vya usalama vinaendelea vizuri sana na kazi yake kuhakikisha kwamba tatizo la yale mauaji yanayoendelea kule Bwana Kibiti linamalizika. Na hatuwezi tukakaa hapa kwenye habari tukaeleza kila kitu ambacho jeshi la polisi linafanya. Lakini wewe na imani na jeshi lao la polisi. Jeshi hili la polisi ndio jeshi ambalo limefikisha nchi yetu katika hali ya usalama na amani kwa takriban miaka zaidi ya 50 sasa, tokea uhuru, tokea mapinduzi ya Zanzibar na tokea muungano wetu wa Tanzania. Limekuwa likifanya kazi zake kwa umahiri wa hali ya juu, uweledi wa hali ya juu na kushirikiana na vyombo vingine vya usalama. Kitu ambacho tunaweza kuambia waandishi wa habari, mwajulishe wananchi kwamba tunakwenda vizuri na si muda mrefu sana hali ile itatengamaa zaidi. Kwa hiyo hizo ndio message ambazo mngetakiwa kuzipeleka kwa wananchi, kwamba waelewe kuna kazi serikali inafanya kupitia vyombo vyake, na waelewe kwamba kuna mafanikio makubwa yamefikiwa. Lakini kuna mengine ambayo nikasema kwamba nije niyazungumzie katika hilo hilo kwa mnasaba huo huo.
Kwamba tuna dhamana ya kusimamia vyombo hivi tukiwa viongozi wakuu wa, kwa maana ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na mimi ambaye ni naibu wake, na ndio maana tumekuja hapa kuangalia sasa, baada tumekuwa tukienda field kuangalia utekelezaji wa majukumu hayo, lakini tumekuwa tukitumia utaratibu kama huu kwa kukutana na viongozi hawa wa jeshi la polisi na vyombo vingine mbalimbali ili kuweza kushauriana, kukagua utekelezaji wa majukumu na kwenda vipi, kusikiliza changamoto ziko wapi na jinsi gani ambavyo tunaweza tukazikabili kwa pamoja. Lakini nataka niseme mambo machache. La kwanza, nadhani taarifa hii mtakuwa mnayo. Kupitia bunge la bajeti tulipitisha kuanzishwa kwa mkoa wa kipolisi wa Rufiji. Kwa hivi tunapozungumza tayari RPC ameshachaguliwa. Na kwa maana hiyo sasa hivi tunafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaimarisha infrastructures, miundombinu, ili taasisi yetu ya polisi mkoa mpya wa Rufiji iweze kufanya kazi zake vizuri. Na tunaamini kabisa hilo litakapokamilika ndio program nyingi ambazo tumezipanga, tumekubaliana. Kwa mfano program ambayo tunaanza nayo immediately. Tumeanza nayo tayari, lakini tutaendelea kuipa nguvu zaidi wakati ambapo tayari mkoa wetu wa kipolisi umeshaanza kazi. Ni jinsi gani tunaweza tukatumia kamisheni yetu ya ulinzi shirikishi kupitia kamisheni ya polisi jamii. Kwamba sasa tunataka tuwafikie jamii nzima na wananchi wote. Maana wakati tumefanya kazi yetu vizuri sana ya kuweza kuhakikisha tunadhibiti wavunjifu wa sheria ambao tumefanya vizuri na tunaendelea vizuri na tutaendelea kuikamilisha vizuri. Lakini wakati huo lazima tu engage. Hili swala la engagement ya wananchi ni swala ambalo linahitaji wadau mbalimbali. Ni sekta mtambuka. Kwa approach yetu ambayo itafuata baada ya kuanza kusimama mkoa wa kipolisi ni kuweza kuimarisha utaratibu na mfumo wa kuweza kushuka kwa jamii. Hilo ni jambo ambalo niliona kwamba niseme. Lakini jingine ambalo tunadhani linaweza likachangiwa sana na mafanikio ya kuanza na mkoa wetu wa kipolisi ni swala la kuimarisha mfumo wa upataji taarifa kwa maana ya intelijensia katika maeneo yote ya Mkuranga, Rufiji pamoja na Kibiti. Na kazi hii sisemi kwamba labda ndio tunaianza leo. Nikisema bahati mbaya tu mwandiki, lakini hata jana nadhani nyinyi mashahidi mmeshuhudia kwamba kutokana na kazi nzuri hii ya intelligence na mengineyo tumeweza kuweza kufanikiwa kuwadhibiti wahalifu wawili ambao walikuwa wakatekeleza uhalifu wao. Jeshi la polisi limefanikiwa kuwadhibiti kabla hawajatekeleza uhalifu wao. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiimarisha intelligence yetu pamoja na matumizi ya teknolojia tunaweza kuyamaliza masuala ya uhalifu katika maeneo yale kwa haraka zaidi. Swala la kumaliza matatizo ya uhalifu Kibiti na Mkuranga ni swala ambalo halina mjadala. Ni swala lazima. Lakini swala ni lini, uharaka wake ndio leo tumechambua baadhi ya mambo na changamoto nyingi zinazokabili ili tuweze kukaa pamoja sasa kuweza kuzifanyia kazi hatimaye ili tuweze kuharakisha zoezi hili na kulikamilisha zoezi ambalo kwa uhakika kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sisi tunasimamia haki na uhai wa raia wasiokuwa na hatia, hii vita lazima tushinde inshallah. Kwa hiyo hayo machache ndio ambayo tuliona kwamba tuje kuchukua fursa hii kuweza kwa brief ili muweze mkawatoe hofu wananchi wajue kwamba mambo yanakwenda vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Ndio.
Naitwa Dachi kutoka Channel 10 na Mwananchi FM. Nilikuwa naomba kwamba IGP baadaye baada ya kumaliza atoe neno lolote, umemwona kwenye TV akiwa kule, azungumze, tulikuwa tunamuomba pia azungumze kwa nafasi yake. Lakini nilikuwa na kitu, sio swali, nilikuwa labda ushauri. Sijawahi kuwa askari, lakini napenda uaskari. Hivi mara ya mwisho wale majambazi, si kwa lugha iliyotumika pale Mkuranga, walifukia silaha zile chini, katika kuwahoji zikapatikana kipindi kile wakati Kamanda Koga. Sasa najiuliza kama wanafukia chini, kuna vile vitu vinaitwa metal detectors. Nyinyi mnafanya kazi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo wanavyo vifaa vile, kwa nini msiviombe vikawa vinapita na nani Ili tuzipate hizo zilizo, maanake obvious watakuwa wanafukia. Maanake mimi sioni kwa namna nyingine yote kwamba watazificha wapi nyumbani ambapo polisi, jeshi la polisi linagundua. Kwa nini isiombwe hizo metal detectors zikaenda zikafanya kazi eneo lile ambalo, au zaidi tukiendelea, kwa sababu teknolojia imekuwa na wenzetu vyombo hivyo wanavyo, zile drone zinafanya nini kule, zina kasi zitumike. Drone moja inaruka 6 hours, ukiwa nazo tatu zinapokezana, na usiku na mchana zina infrared zinaona hata movement za watu. Unaweza polisi wakaba dawa wakakaa tu wanahangaika porini, wakawa wamekaa tu wanatazama skrini, wanaona movement zao kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama ambavyo wanazo hizo drone. Basi.
Chukua maswali yote alafu tutajibu kwa pamoja. Kuna mwingine anataka kuuliza?
Naitwa Amina Juma, natokea ZBC. Mheshimiwa, kumekuwa na mauaji yanatokea kule visiwani Zanzibar, na jana ulituahidi kwamba leo utalitolea ufafanuzi. Sijui unalizungumziaje swala hili?
La mwisho, swali la mwisho.
Tupatie na jina la huyo RPC mpya. Kibiti.
Kwa kuna mkono hapa. Naitwa Goodluck kutoka EFM. Mimi niko na swali kwa IGP. Kuna taarifa iliripotiwa jana na kambi ya upinzani kupitia kwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Kuna baadhi ya viongozi kutoka kule wanashikiliwa. Tutaka tufahamu viongozi wale wanaoshikiliwa ni kweli wanashikiliwa, na kama wanashikiliwa ni kwa sababu hizo hizo za usalama wa Kibiti. Walikuwa wanalalamikia kwamba kuna wabunge wa kafu na viongozi wa kidini wa kule Kibiti.
Leo place ni ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Wewe unaniuliza mimi swali leo, mimi sihusiki ndugu yangu.
Mwanangu, sikia sauti yako.
Kama tulishazoeana kanda sasa baba.
Kwanza nianze hili la Zanzibar. Ni kweli kuna mauaji ya kutatanisha ambayo yametokea Zanzibar hivi karibuni kwa maiti nadhani tatu kuweza kukamatwa kuokotwa baharini nyakati tofauti. Lakini kuna hatua za awali ambazo zimeshafanyika za kiuchunguzi, ikiwemo kuweza kufanya DNA kwa ajili ya kuweza kubaini hasa hasa chanzo au asili ya waathirika hao, na kuweza kutafuta taarifa nyingine mbalimbali ambazo zinaweza tukatupelekea katika kuweza kupata uthibitisho wa kujua hasa matukio hayo yamesababishwa na nini na nani. Kwa hiyo niliona hili jambo nilizungumze, niseme kwamba nitalizungumza kwa sababu pengine isingekuwa vyema kwa wananchi kuona katika televisheni kwamba inaokotwa maiti ya kwanza, inaokotwa maiti ya pili katika mazingira yanayofanana, halafu hakuna taarifa yote ambayo inaeleza kuhusiana na yale matukio ya ajabu kabisa kutokea Zanzibar. Lakini vile vile naweza kukiri kwamba kueleza hasa hatua ya mwisho ya matukio yale imefikiaje ni bado. Lakini kimsingi tunachoweza kusema ni kwamba tayari hatua za awali za uchunguzi zinaendelea vizuri, na pale ambapo upelelezi utakamilika, basi taarifa rasmi itatolewa ili kuweza kutoa ufafanuzi juu ya chanzo na wahusika wa matukio yale. Kwa sasa hivi biasha, niombe uwe na moyo wa subira wakati vyombo vikiendelea na kazi ya uchunguzi. Kila pili ambalo limeulizwa ni kuhusiana na jina la RPC wa Rufiji. IGP anasema yeye hataki kuzungumza kitu kwa sababu si kikao chake, lakini mimi naomba basi angalau inaonekana wanakupenda sana waandishi.
Ah, wewe wache.
Basi angalau useme hata mawili matatu, hata kwa jina la RPC. Mimi najua RPC wetu alikuwa Pwani, sasa hivi amekuwa Rufiji. Jina lake atataja mwenyewe kwa kirefu jina lake IGP, lakini pia utusaidie kueleza pia lile swala ambalo specifically limekuja kwako kuhusiana na viongozi, kama Utalijibu hilo. Hata hili la nini? Hili la juu la mwanzo hili naweza nikalijibu mimi. Ili ushauri wako. Niseme tu ushauri wako tumepokea, lakini sio kama hatu ni mpya huo ushauri. Na si kama hatufanyi kazi. Lakini hatuwezi kusema masuala ya kimikakati na utekelezaji hapa kwenye vyombo vya habari. Kwamba tuna kitu gani, tumefanya nini, tukaanza kutaja silaha zetu hapa, hatuwezi kufanya hivyo. Lakini kwa kuwa ni umeamua tu kwa nia njema kutoa ushauri, tunaochukua, lakini vile vile ni kwamba kama serikali na kama chombo cha usalama ni vitu ambavyo tumekuwa tukivishughulikia tu. Nyinyi mtakachoona ni kama mlivyoona jana kwamba kuna watu tumewakamata kabla ya matukio. Hiyo ndio mnataka mjue nyinyi zaidi. Lakini kujua kwamba tuna bunduki ngapi, ziko wapi, hiyo hatuwezi kuianika kwa faida ya taifa letu. Na nikiamini kabisa nyinyi ni wazalendo, mnaolipenda taifa hili, basi mtakubaliana na hiyo hali, lakini pia mtatusaidia kuweza kupeleka taswira ambayo itakuwa inajenga taifa letu na kutoa hofu wananchi katika habari ambazo mtakuwa mnazitoa. Kwa hiyo labda baada ya kusema machache ni mwachie na IGP angalau basi hata kidogo. Najua hata kidogo aseme.
Jamani, hamjambo? Mheshimiwa Naibu Waziri, ni nashukuru.
Kuna kitu kimoja nimekisahau. Nilikuja na picha hapa. Sijui kama mnazo hizi. Hizi ndio mweze mkazianike za watu ambao tunawatafuta. Mjue kama tunawajua. Wako kama 16 hivi. Miongoni mwao ni hawa. Sawa. Kwa mjue kwamba kuna kazi inafanyika, si kama kazi haifanyiki na watu wajulikane. Ni swala la muda tu.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niseme tu kwamba nisubiri kidogo. Labda nianze tu kwa wale walioniona nilikuwa nimekwenda maeneo yale ya mauaji ya wale watu wawili na mmoja anaendelea vizuri hospitali, eneo linaitwa nafikiri kama sio Imangwi. Yale ya maeneo yako mbali sana na mji, kutoka Kibiti kwenda kule ni umbali mrefu, alafu ni vijijini kweli kweli. Kwa hiyo hata usafiri sana sana unaweza kuingia kule kwa pikipiki, maana gari yenyewe hata tulipokwenda ilibidi mahala tuanze kutengeneza barabara ya kuingia kule ndani. Kwa hiyo kimsingi maeneo kama yale doria zetu za kawaida za magari sio rahisi, lakini tunaweza tumeelekeza tufanye doria za pikipiki yale maeneo. Lakini maeneo kama yale ambayo hao wauaji wanakimbia kwenda kuyafanya, ni lazima wanakuwa na wenyeji ambao ndio wanawaita kwamba kuna mwenyekiti, kuna nani. Kwa hiyo tuliacha maagizo. Hapa Dar es Salaam, kwa mfano kanda maalum ya Dar es Salaam, swala la vikundi vya ulinzi shirikishi ni la msingi sana. Wanalifanya na limesaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba, na vizuri nikaliweka vizuri kwamba hili swala liwe ni mkakati wa kuzuia uhalifu kwa nchi nzima, kwa sababu polisi ni wachache, maeneo ni makubwa na watu ni wengi. Kwa hiyo ni vizuri kila kijiji, kila mtaa, kila tarafa kuwa na vikundi vyao vya ulinzi shirikishi. Vile vikundi vitasaidia sana. Lakini la pili, hao watu wanaokwenda kununua mashamba, mtu anajifanya anakwenda kununua shamba, kumbe lengo lake ni kujua kiongozi ni nani. Kwa hiyo mtu anayekuja kununua kwako shamba, ni vizuri kabla hujawa na tamaa ya kuchukua zile fedha na kumuuzia shamba, ni busara na ni swala la msingi kabisa kuhusisha viongozi ili wajue huyu lengo lake kweli ni kununua shamba au lengo lake ni kujua viongozi wa pale. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na wananchi wanatupa taarifa. Sasa niseme kwa lugha nyingine, wanafunguka, na ndio maana nafikiri kama umepata taarifa kuna majambazi 4 wameuawa na silaha 2 za kivita zimepatikana. Mimi niwapongeze sana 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 waliotupa zile taarifa, na waendelee hivyo hivyo. Ninaamini kwa mwendo huo tutafika salama. Na kama mlivyosikia, kutaanzishwa kanda maalum ya kipolisi kule Rufiji ambayo tumemteua Onesmo Lyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, kwenda kuanzisha Hiyo kanda maalum ya kipolisi. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma ya polisi karibu kabisa kwa wananchi wa Rufiji. Lakini sambamba na kumteua huyo kiongozi mkubwa mwandamizi, basi wana Rufiji, wana Ikwiriri, wana Kibiti wampe ushirikiano. Maanake bila ushirikiano mambo hayawezi kwenda. Na tatizo la maeneo yale hayawezi kumalizwa na polisi peke yao au vyombo vya dola peke yao. Matatizo ya kule yatamalizwa kwa ushirikiano kati ya vyombo vya dola na wananchi wenyewe. Ninachoamini mimi, na ndio ukweli wenyewe, kwamba wananchi wa maeneo yale wakisema hatutaki uhalifu huu utakwisha. Yale maeneo yana wazee wanaheshimika. Mikutano ya wazee ifanyike, wawataje wale wanaosumbua kule. Kule kuna vijana, wachukue kasi vijana kulinda yale maeneo, kufanya doria. Na jana juzi nilikuwa nawaambia wanaofanya uhalifu kule sio wazee wa miaka 70, 80. Ni vijana wadogo ambao wanadanganywa, ambazo ukiangalia sababu wanazoambiwa hata hazina msingi. Mpaka inafikia mtu anatoa mtoto wake shuleni, mtoto darasa la pili, mtoto darasa la tatu. Na nilipokuwa kanda maalum ya Dar es Salaam nilionyesha mtoto wa darasa la tatu anatolewa shuleni, anapelekwa kufundishwa mambo ya silaha msituni. Nikaonyesha na yule mtoto anavyoonyesha zile silaha, anajua pressure point, anafanya nini. Sasa haya mambo yanafanyika, wananchi wa kule wanayaona. Sasa kabla ya kumuonyeshia mtu mwingine kidore, wajionyeshe wao wenyewe kwanza, na wakae waone kwa mila zao na taratibu zao kwa nini haya yanajitokeza. Maanake wanasema uzee ni dawa. Wazee wakikaa wakalizungumza, ninaamini tutapata majibu. Viongozi wa dini wakikaa wakazungumza, tutapata majibu. Viongozi wa siasa wana nafasi ya kuzungumza. Sisi kazi yetu dola ni kuwashughulikia wahalifu. Sasa whether ni mtu wa siasa au ni mtu wa nini, mimi lugha ninayosema kwamba wanaofanya pale ni wahalifu, na ni wahalifu wabaya zaidi kwa sababu wanafanya mauaji. Kwa hiyo kunaambia huyu mwanasiasa huyu nini, kama ni mwanasiasa sawa, lakini mwanasiasa ambaye sasa ni mhalifu. Na ndio maana huwa tunasema kwa mfano polisi officer akiamua kuwa jambazi, huyu hawezi kuwa polisi officer, huyo ni jambazi kama majambazi wengine. Kwa hiyo waandishi wa habari mtusaidie sana katika hilo, na kama kuna jambo ambalo na nyinyi wenyewe mnakwenda kule mtupe taarifa, isiwe ni kuja tu na vioo kupiga picha, manake mambo yake yakiharibika ni nyinyi wote. Kwa hiyo kama kuna taarifa ambayo mnafikiri iko, mtusaidie. Na nishatangaza ile milioni 10. Mpaka sasa hivi milioni 10 ipo. Ufosaro ipo. Sijaona kama sijamzihitaji hizo pesa. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana.
Basi tunashukuru jamani. Milioni 10 watu wenyewe ndio hawa. Kwa leta tu hawa. Tutakupeni hizi picha ili muwe nazo. Maana hao wanne.